Wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kupata fursa hii adimu na adhimu ya kuzungumza kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza mbele ya wakuu wa nchi na serikali ya SADC, lakini pia nilibahatika kuzungumza wakati wa mkutano maalum wa SADC uliofanyika Maputo, Msumbiji mwezi Juni mwaka huu. Lakini pia ni mara kadhaa niliwahi kuzungumza mbele ya wakuu wa nchi na serikali wa SADC wakati nikiwa makamu wa rais. Hata hivyo, leo najitambulisha kwenu rasmi wakuu wa nchi nikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, tarehe 17 Machi mwaka huu nchi yetu iliondokewa na kiongozi wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa msingi huo, naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania wote kutoa shukrani nyingi kwenu wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya SADC kwa mshikamano mkubwa mliotuonesha wakati taifa letu likipita katika kipindi kigumu katika historia yetu. Wengi wenu mlikuja kuungana nasi pale Dodoma kwenye mazishi ya kitaifa. Tunawashukuru sana kwa jinsi mlivyotufariji kwenye msiba ule mkubwa. Nasi wa Tanzania tunatoa pole kwa viongozi wa nchi na wafanyakazi wa taasisi yetu ya SADC waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu apumzishe roho zao mahali pema peponi. Amin. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru kwa jinsi mlivyonishika mkono na kunipa moyo. Kwa hakika maneno yenu yalinipa ujasiri na kuniongezea kujiamini. Nawashukuru sana kaka zangu kwa mshikamano na ushirikiano mkubwa mliouonesha, ambao umedhihirisha kuwa sisi ni familia moja na hatuna budi kuendeleza mshikamano huo. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, napenda pia kutumia fursa hii kuungana na wote walionitangulia kuzungumza kuwashukuru wenyeji wetu, Mheshimiwa Rais Chakwera, serikali pamoja na wananchi wa Malawi kwa mapokezi na ukarimu wao mkubwa waliotuonesha tangu tumewasili ndani ya jiji hili la Lilongwe. Tunawapongeza pia kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Hongereni sana. Binafsi nimefarijika sana kutoa hotuba yangu ya kujitambulisha kwa wakuu wa nchi na serikali nikiwa hapa Malawi. Nimefurahi kwa sababu kwa Watanzania wengi Malawi ni nyumbani na kwa Wamalawi wengi Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo mimi leo nipo hapa nyumbani. Sababu nyingine iliyonifanya nifurahi kutoa hotuba yangu ya kujitambulisha hapa Malawi ni kwamba Malawi ndiyo taifa la kwanza ndani ya ukanda wetu wa SADC kuwa na rais mwanamke. Hivyo basi naamini kwa kujitambulisha hapa naongeza msukumo kwa wanawake wengi zaidi kujiamini na kuhamasika kushiriki kwenye vyombo vya kufanya maamuzi. Lakini leo pia nimesikia historia nyingine ya Malawi kwa wanawake, kwamba katibu mtendaji wetu wa jumuiya ya SADC pamoja na wengine wote wakati anachukua madaraka hayo yalifanyika hapa Malawi, lakini wakati anaachia inafanyika hapa Malawi. Hii ina maana kwamba Malawi ni nchi yenye baraka kwa wanawake. Asanteni sana wa Malawi. Na hapa nataka kuwasihi kaka zangu wa ukanda huu wa SADC, tuendelee kushirikiana katika kuendeleza jitihada za kuwainua na kuwawezesha kiuchumi na kisiasa wanawake kwenye nchi zetu. Ninaleta kwenu ombi hili kwa sababu katika mkutano wa Generation Equality uliofanyika hivi karibuni nchini Ufaransa, mkutano ule ulinichagua kusimamia au kufanyia kazi Haki za wanawake kiuchumi katika eneo hili la kusini mwa Afrika. Hivyo basi, nategemea nchi zetu zitashirikiana vyema na timu yangu ya wataalamu katika utekelezaji wa jukumu hili. Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, ni ukweli usiopingika kuwa jumuiya yetu imetoka mbali na katika safari yake imepitia milima na mabonde. Mwaka jana jumuiya imetimiza miaka 40 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1980. Katika kipindi hicho yapo mafanikio mengi yamepatikana na mengine ni makubwa. Sio tu kwamba nchi zetu zote zipo huru, lakini pia idadi ya nchi wanachama imeongezeka kutoka 7 hadi 16. Vile vile ukanda wetu unasifika kwa hali ya amani na usalama barani Afrika, ingawa kuna migogoro michache inayojitokeza tunayoendelea kuishughulikia. Baada ya masuala ya demokrasia ikiwemo utaratibu wa kubadilishana uongozi unazidi kushamiri ndani ya eneo letu. Mfano mzuri ni kitendo walichoonyesha ndugu zetu wa Zambia baada ya uchaguzi kumalizika. Mwingine alishinda, lakini kwa salama wanakwenda kupokezana majukumu. Ndugu zangu, tukizungumzia suala la ukuaji kwa uchumi, tumesikia takwimu za kuimarika kwa uchumi, lakini pia utulivu wa mifumuko ya bei na kukua kwa biashara ndani ya ukanda wetu wa SADC. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, hatupaswi kuridhika kwa kuwa bado tunakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo kuendelea kwa hali ya umaskini, kasi ndogo ya ukuaji uchumi, tatizo la ukosefu wa ajira, magonjwa, athari za mabadiliko ya tabia nchi na hali kadhalika uwepo wa matishio mapya ya usalama ikiwemo ugaidi, usambazaji wa silaha na uhalifu wa kimataifa. Changamoto nyingine zinazohusu uhaba na ubovu wa miundombinu na ukosefu wa ujuzi na stadi za kazi kwa wananchi wetu. Jukumu la kutatua changamoto hilo au hizo tulizo nazo si la wengine bali ni sisi tuliopewa dhamana ya kuongoza kwa kushirikiana na wananchi wetu. Hivyo basi hatuna budi tushirikiane. Kwa msingi huo, nikiwa mwanachama mpya kwenye familia hii, nataka niahidi kuwa Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mwadilifu wa jumuiya hii. Tutaendelea kushirikiana na nchi zote wanachama katika kusukuma mbele ajenda ya utangamano, kushughulikia changamoto nilizozitaja na pia kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali.